Bwana asifiwe sana. But we must invite him. Lazima tumkaribishe katika maisha yetu. The Bible says in the book of John chapter number 11, na nataka tusome. John chapter number 11. John number 11. I'm reading verse 1 and I will skip, I'll be telling where we are reading. Chapter number 11 verse 1 inasema hivi. Now a certain man was sick named Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. It was the Mary who anointed the Lord with anointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Therefore, his sisters sent unto him, saying, Lord, behold, he whom you love is sick. They sent for him. They invited Jesus. Say amen.
Amen.
The sisters of Lazarus, when their brother Lazarus fell sick, they knew that if Jesus came to their home, the sickness of their brother will be something of the past. Walijua Yesu ako na nguvu za kuponya, na wakamtumana mahali alikuwa. Walimtumana, sema walimtumana.
Walimtumana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
He was invited. He was welcomed into their home. And the Bible says in verse number 32, then when Mary was come where Jesus was and saw him, she fell down at his feet, saying unto him, Lord, if you have been here, my brother would not have died. If you have been here, if you were here, my brother would not have died. This is Mary. When Jesus therefore saw, that is verse number 3, 33. When Jesus therefore saw her weeping, and that the Jews also weeping, which came with her, he groaned, he also wept. He groaned in his spirit and was troubled, and said, Where have you laid him? Where have you laid him? Hallelujah. Where have you laid him? They said unto him, Lord, come and see. Jesus wept. Then said the Jews, Behold how he loved him. And some of them said, Could not this man which opened the eyes of the blind have caused that even this man should not have died? Jesus therefore again groaned in himself, coming to the grave. It was a cave, and a stone lay upon it. Then he said, Take away the stone. Take away the stone. Take away the stone. Hallelujah.
Amen.
I want you to look at this scenario. The Bible says Jesus delayed a bit. And when he went to the house of Mary and Martha, Lazarus had already dead, had already been buried. He had died and he was buried. And the Bible says, when he went where they were, the sisters insisted, Lord, if you were here, our brother would not have died. Say amen.
Amen.
I want to tell you that if we invite Jesus and Jesus is where we are, there is no situation that will die. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna hali katika maisha yetu ambayo itakufa, na ikifa itafufuka, itafufuliwa, kwa sababu Yesu ako na uwezo, ako na mamlaka ya kufufua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says Jesus saw Mwake. Na akauliza, mmemweka wapi? Wakampeleka pale, akasema, toa mawe, toa jiwe. They refused, wakasema ananuka. I want to tell you, my brethren, hakuna hali ambayo ni ngumu mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hakuna hali ambayo ni ngumu mbele za Mwenyezi Mungu. There is no situation ambayo haiwezi kufufuka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi, haijalishi ni hali gani, haijalishi, it doesn't matter. Let me tell you, if we invite Jesus in our situations, if we invite Jesus, he changes, he makes things change and things work for the right and for the well-being of his loved ones. Bwana Yesu asifiwe sana. So as he rose Lazarus from the dead, he rose Lazarus from the dead. I want to tell you that hakuna hali katika maisha, hakuna hali ambayo inaweza kumshinda Mungu. Hakuna hali ambayo inaweza kumshinda Mungu. Mambo yote inawezekana mbele za Mungu. Say amen. Mambo yote inawezekana mbele zake Mwenyezi Mungu. Laiti tumpee, laiti tujiachilie mbele zake, laiti tumkaribishe na tumwambie, chukulia, endelea, mimi siwezi, ninakuhitaji Bwana. Tukimpea maisha yetu, tukimpea hali zetu, tukimpea familia zetu, tukimpea biashara zetu, tukimpea kanisa kama hili, Bwana atachukulia na atatenda katika jina la Yesu. Magonjwa are not a threat before God. Sicknesses are not a threat before God. That is not possible with God. All things are possible with God. Say amen. Hata zile zimekufa, ile hali ambayo unatumaini, unaangalia hivi unasema hii haitawezekana. Inawezekana. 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 Tunahitaji tumkaribishe Yesu. Tukimkaribisha mambo itabadilika. Maji ilibadilika na ikawa divai. Bwana asifiwe sana. Na akasema go and test. Wale ambao walienda wakatest walisema, kwa nini mlitupea ile mbaya kwanza, alafu ile ya nyuma inakuwa nzuri? Let me tell you, hakuna kitu ambacho Yesu anakuwa involved kinakuwa number 2. Everything that Jesus is involved kinakuwa number 1. Say number 1. Hallelujah. Everything is possible with God. Laiti tumkaribishe. Tukimkaribisha mambo yote inawezekana. Let's go to the book of Luke, chapter number 5. Luke 5. Luke chapter number 5. Hallelujah. Luke chapter number 5. I'm reading verse number 1, and I will skip and I will be telling you where I'm reading. So verse number 1 says, and it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Galilee, by the lake of Gennesaret, that was Galilee, and saw two ships standing by the lake. But the fishermen were gone out of them and were washing their nets. And he entered into one of the ships, which belonged to Simon Peter, and prayed him that he would use it. He prayed him that he would thrust it out a little from the land. And he sat down and taught the people out of the ship. Now, when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your nets for a catch or for a draught. And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the net. Nevertheless, at your word, I will thrust down the net. Hallelujah.
Amen.
This Is another incident that took place in the Lake Galilee. The Bible says Jesus went to the lake. This was before he had chosen Peter to be a disciple. Peter was still a fisherman. He was still down fishing in the lakes. And Jesus went. He was preaching in the village. And so many people came to hear the word of God. Biblia inasema wengi waliingia na wakamsukuma, na kwa sababu ya msukumo akaona haiwezekani akahubirie watu unless asonge mbali na wao kidogo. Neno la Bwana linasema aliona mashua mbili, two boats ambazo zilikuwa pale ndani ya maji, na akaomba moja aingie ili afundishe, na ile aliingia ilikuwa ya Simon Peter. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linasema Peter alikubali na akampatia, akampatia, akampea ili atumie. Na Yesu alihubiri, akahubiria watu, na baada ya kuhubiri akaamua kulipa, because Mungu hatumii vitu zetu bure. Bwana Yesu asifiwe. Hatumii vitu zetu bure. Mungu ni wa ajabu. Kwenye alitoka, alitoka akijua kuna watu ambao watasaidia hiyo siku, na aliingia pale akahubiri. Baada ya kuhubiri akawaita wenye mashua, akawaambia, enendeni, ingia katika hii mashua yenu, enda into the deep and dip your nets into the deep, launch into the deep. Wakasema, no, we have been here all the night. Sisi tumezoea mambo ya bahari, tunajua mambo ya uvuvi, tunajua, na hakuna samaki ambayo inashikwa mchana, samaki inashikwa usiku, na sisi tumekuwa hapo usiku kucha, hakuna kitu tumeshika, hakuna kitu tumepata. Lakini wakasema, nevertheless, by your word we are going to do as you have said. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kufanya vile Bwana Yesu anasema, maana kile anasema hakina budi kutendeka. Kile amesema kitafanyika katika maisha yetu. Don't listen to the other people. Don't listen to the world. Don't listen to the people who are around you, because they will only discourage you. Watu wataku discourage. Sikiliza na utii sauti ya Mungu. Sema amen. Vile Mungu anasema, hata kama unaona jambo hilo haliwezekani, linawezekana kwa sababu amesema, na yeye ndiye muweza yote. Akaambia Petro, launch your nets into the deep. And they said, by your word we are going to do it. Na Biblia inasema walienda wakaingiza their nets into the water. And the Bible says what they caught, they had never done it before in their lives. Hawajakuwa wamefanya hiyo kazi siku nyingine. Biblia inasema ile boat ambayo walikuwa nayo ilianza kusink, ilianza kuingia kwa maji kwa sababu ya uzito wa samaki, mpaka wakaita marafiki zao wakawaambia, come help us draw the fish from the net, I mean from the waters. And they had great catch of fish. Walipata samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Yesu alikuwa amesema, kwa sababu Yesu alikuwa na wao. Mahali Yesu apo, mahali Yesu yuko, mahali Yesu yuko, mambo hayakai vile inakuwa tena, lakini analeta mabadiliko. Wapendwa, wacha niwaambie, kanisa siku hizi limechanganyikiwa. Kanisa la siku hizi limechanganyikiwa. Wapendwa wako kanisani lakini hawana imani na Mungu. Wapendwa wako kanisani lakini imani yao bado iko nusu nusu, iko fugufugu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu nyakati zingine hatufanyi vile sheria na commands za Mungu zinasema tufanye. Ninawahimiza wapendwa, adhuhuri ya leo, tukae waaminifu mbele za Mungu, na tukikaa waaminifu mbele za Mungu, tukitii neno la Mungu vile ilivyo, because the word of God is not difficult, the word of God is not hard, the word of God is not complicated, the word of God is simple. The word of God is simple.
We need to obey the way it is. When we obey the way it is, the way Peter obeyed, he said, by your word, I'm going to let the nets down into the waters. And by obeying and drawing, I mean by dipping the nets down, he had a catch. Hallelujah. He had a catch. We are going to have a catch when we believe in God. When we do exactly what God wants us to do, we are going to have a catch. Hata situations zetu zitaenda kubadilika. Maombi yetu itajibiwa. Maombi yetu itajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yetu itajibiwa. Mambo yetu itabadilika. Hallelujah. Mambo yetu itabadilika kwa sababu tutamwamini Bwana na kwa sababu tutatii neno lake. Nevertheless, by your word I will dip. And when he launched into the deep, he had a catch. Let me tell you ya kwamba inawezekana saa hizi, inawezekana sasa your net is dry. Inawezekana sasa you have despaired in one way or the other in life. Inawezekana hao wapendwa walikuwa wamedespair, maana walikuwa wamefanya kwa ujuzi wao usiku kucha, hakuna kitu wamepata. Inawezekana umejaribu hii umeshindwa, umejaribu hili lingine umeshindwa, umejaribu hili lingine umeshindwa. Sasa umepumzika, you are washing your net in despair to go home. Let me tell you, encourage yourself in the Lord. Encourage yourself in the Lord. God is still watching and God is still concerned about you. And God is going to change your situation. Let us trust in God. Whatever He says, let us do it. He says, I'll bless you. God says, I'll bless you. I'll bless you in the city. I'll bless you in the countryside. I'll make you a lender and not a borrower. Let us trust in the promises of God. Hallelujah. And these promises are coming to pass. Haijalishi umeomba siku ngapi. Haijalishi umedespair. Don't despair. Say, nevertheless, by your word, I am going to do what you have said.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Turn to somebody. Tell somebody, nevertheless, by the word of the Lord, I'm going to do what he has said.
Nevertheless, by the word of the Lord, I'm going to do what he has said.
Hallelujah.
Amen.
I want to declare in your life, if you have despaired, I am telling you there is hope.
Yes.
There is hope. There is hope. There is hope. There is hope. Bwana Yesu asifiwe sana. If you are in that, hiyo katika hiyo hali ya kudespair, oh, Jesus is coming. And when he comes, he will tell you to launch where you have been. Maana umekuwa ukifanya biashara miaka yote na hakuna kitu umepata, umefanya, umefunga, umefanya hapo hapo hapo. That is where Jesus will tell you to launch. And when you launch, because it is by his word, let me tell you, it is by his word, not by your own word. Things are going to be different in Jesus' mighty name.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Let's go to the book of Ezekiel chapter number 37. Ezekiel chapter number 37. Ezekiel 37. Ezekiel is in the Old Testament. The prophets after Jeremiah. The Bible says in verse 1, the hand of the Lord was upon me and carried me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley which was full of dry bones, and caused me to pass by them round about, and behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, you know. O Lord God, you know. Verse number 5. Thus says the Lord, God unto these bones, "Behold, I will cause breath to enter into you, and ye shall live. And I will lay sinews upon you, and will bring up flesh upon skin, and put breath in you, and ye shall live, and ye shall know that I am the Lord." Hallelujah. And the story continues. This is a story, something that happened. This is prophetic. Prophet Ezekiel was commanded by God to go to the dry, I mean to a valley, which was full of dry bones. Everybody say dry bones.
Dry bones.
Dry bones, they belong to soldiers who were fighting for Israel. And they were killed many years. And it was wherever they were killed, they were thrown there. And they had been there for years. So there was no hope for their life. In fact, they were as dry as wood, very dry. But God is calling Ezekiel and taking him there. And he's asking him, can these dry bones live? And Ezekiel tells God, God, you know. Ezekiel knew that God had power, supernatural power, to do things, if the things that are impossible with man. So he did not want to commit himself by telling him, these bones are very dry, blah, blah, blah. He told him, God, you know. If these bones can live, you know. And he told him, go and prophesy to them and tell them that I am going to put skin over them. I am going to put sinew over them. I am going to put tendons over them. And lastly, I'm going to put my breath in them. And they are going to wake up and be a great army. And they are going to fight for me. Say hallelujah.
Amen.
There is nothing, pendwa. God caused those dry bones to come back to life. And they became a great army. And it fought for Israel by the word of the prophet.
Yes.
That's why the Bible says, believe in the prophet and you shall prosper. You shall prosper if you believe in prophecy. And if you believe in God of heaven, he shall establish you. That is what the Bible says. If you want to be established, let us believe in God. If you want to prosper, let us believe in the prophets. Hallelujah.
Amen.
These bones had no power to believe, but God of heaven wanted to teach and he wanted to display his power that there is nothing that is impossible. Brethren, I want to tell you, hata kama iko na hali ziko namna gani, unajua wakati wa COVID watu wanapitia hali ngumu sana. Wakati wa COVID watu wameumia sana, hakuna kazi, watu wamefutwa, biashara zimeisha, familia zimetengana, watu wameshikwa na pressure. That's why you are seeing so many deaths. Watu wanajinyonga, watu wanaua watu wao wapendwa, upendo umekwisha kwa sababu ya COVID. Hii ni pepo na ishindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Hali zote ambazo tunapitia nyakati kama hizi. I went somewhere last week and I found a group of young men. Young men, they told me, all of them, they used to be in the University of Nairobi, doing medicine, engineering and all that. But now they're at home. So I was asking them, why are you at home? They are saying they are not able to continue with their education. Reason is their parents are not able to pay for their fee because they have been retrenched. Wamefutwa kazi. So COVID imeleta shida. Inawezekana katika hali yako, inawezekana katika hali moja yangu, inaonekana kama ni dry bone. You have no hope. You don't know whether this thing can live. But let me tell you, God knows whether it can live. And God is able kuweka nyama, kuweka misiba, kuweka uhai ndani yako, na unaamka unatembea tena. Sema amen. Unaweza amka tena na utembee katika jina la Yesu.
Ile hali ambayo unaona imekufinya, I want to prophesy to you as Ezekiel prophesied to the dry bone. In the name of Jesus, our situations which have died long ago and they have become dry, they are becoming alive in Jesus' name. And they are going to walk, they are going to serve in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. I want to prophesy to us in Jesus' name that kama kuna hali ambayo ilikuwa imekufa kama Lazaro vile alikuwa amekufa, by the power of God our Father, hiyo hali inaenda kufufuka. Jesus called Lazarus. He said, "Lazarus, come forth." Hakuna mtu alienda kufufua Lazaro huko ndani kumuinua. Alimuita akiwa pale ndani, "Lazarus, come forth." What they did, aliwaambia toa mawe. But the work of Lazarus from the dead was easy. Na Bible inasema alikuwa amefungwa mikono na miguu na sanda, nguo ya maiti, alikuwa amefungwa. But Jesus first said, "Come forth, come out." And Lazarus came out first. And then he said, "Untie him and let him go." There is nothing which is impossible. Things that are impossible with us are possible with God. Bwana asifiwe sana. Lazarus came forth when he was still tied up. Alikuwa amefungwa, lakini aliamuka na akatokezea akasimama hapa nje. Wakamwambia, akawaambia, "Mfungueni na muache aende." Natangaza katika hali zetu katika jina la Yesu, zinaenda kufunguliwa. Zile zimefungwa, zile zimefungwa, hata wachawi na waganga wale wamefunga hali zetu zinaenda, na ni hao watafungua, hao ndio watafungua. Yesu hakufungua, hakuambia mitume wake wafungue, aliambia wale walikuwa wamefunga, "Mfungueni na muache aende." Bwana asifiwe sana. Wale ambao wametufunga watatufungua na watatuacha tuende katika jina la Yesu. Sema, katika jina la Yesu, ninatangaza ya kwamba maisha yangu na hali zangu ambazo zimefungwa zinaenda kufunguliwa na nitaachiliwa niende nitumikie Bwana katika jina la Yesu. Haleluya.